Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Hatimaye chama cha wanasheria Tanganyika TLS Agasti 2 mwaka huu 2024 kimefanya uchaguzi wa kumpata rais mpya wa kukiongoza chama hicho kwa muda wa miaka mitatu ijayo, huku mwanasheria Boniface Mwakubusi akitangazwa mshindi wa kinyang'anyiro hicho. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kabla ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi huo uliompa ushindi wa kishindo mwanasheria Mwakubusi. Baada ya matokeo kutangazwa, rais mteule Boniface Mwakubusi akapata nafasi ya kusema neno kwa mamia ya wanachama waliofurika katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete hadi usiku wa manane, wakisubiria kujua hatima ya kile walichokisubiri kwa muda mrefu.
Na mshindi wetu kwa nafasi, naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu, ninaomba utulivu. Mwabukusi Boniface 1274. Kura zilizopigwa ni 2208, zilizoharibika ni 3.
Nachotaka kuambia ni kimoja. Safari yangu ya kufika hapa ilikuwa ndefu kidogo, nilikuwa nakatwa mitama kila mahali, na kuna mahali nilisema watu hawakunielewa. Sio TLS wanaonizuia, ni watu walioamua kutekeleza azma yao wakiwa na miamvuli ya TLS na kukiuka kanuni zetu wenyewe. Lakini katika hatua zote nawashukuru wanasheria wangu 30 waliofanya hii kazi, lakini kipekee timu yangu ya kampeni ilifanya kazi yake na uzuri. Hata walipoteleza nilipowaambia kwamba kampeni zetu ni professional, this is a professional body. Hatuhitaji kutukanana, kudhalilishana au kutumia vitu ambavyo vinashusha hadhi yetu kama mawakili.
Wakili Revocatus Kuuli ni mmoja kati ya wagombea pekee waliokuwa wakichuana na rais mteule Boniface Mwakubusi ambaye amempongeza kwa ushindi na akawa na haya ya kusema.
Unatakiwa usome upepo wa kampeni. Kama we ni mkomavu kwa mambo ya ushindani na mambo ya siasa za uchaguzi, basi unatakiwa uone mgombea ambaye unaona huyu ni mgombea anayekwenda kushinda. Kwa hiyo mimi nilikwishaona toka mapema kwamba mgombea aliyeshinda leo alikuwa amekwisha tengenezewa njia ya kushinda. Vikwazo vingi amewekewa, mara zuiwe, mara akatwe. Hiyo ni njia nzuri ya kumpa mtu mileage, na mileage amepata. Mimi ninakiri kwamba mwenzangu amepata ushindi, tena ushindi mkubwa wa kishindo, kwa sababu kwa mara ya kwanza huyu anakuwa mgombea aliyechaguliwa na mawakili wengi kuliko mgombea yoyote aliyewahi kuchaguliwa. Nafikiri mawakili wote wana imani na yeye, na hata wale wachache ambao hawakumpigia kura, basi ni jambo jema sasa kaungana pamoja naye na baraza lake la uongozi litakaloanza kazi kuanzia kesho baada ya kuapishwa kwa mustakabali wa chama cha mawakili Tanzania.
Lakini kwa namna ambayo chama hiki sasa kitakuwa na nafasi nzuri ya kuwahudumia Watanzania. Unajua tuna matatizo mengi, tunazo sheria ambazo bado kidogo hazijakaa vizuri kwa maslahi ya wananchi, lakini tunakwenda kwenye uchaguzi bado pia tuna shida kidogo na sheria zetu za uchaguzi, na chama hiki ndio jukumu lake kuhakikisha kinawasemea wananchi. Tuna mkwamo wa kupata katiba mpya. Chama hiki bado kina jukumu kubwa la kuwasemea wananchi kuhusu katiba mpya. Nadhani yeye pamoja na wajumbe wa baraza la uongozi waliochaguliwa basi watakuwa na nafasi nzuri ya kuhakikisha wanafanyia kazi hayo mambo yote kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu.
Kwa upande wake, rais wa zamani wa chama hicho Tundu Lissu akatoa ya moyoni.
Chama cha mawakili katika nchi yoyote, hasa hasa katika nchi zenye matatizo ya kiutawala kama za kwetu, wajibu wao sio kwa mawakili wenzao peke yao na sio kwa wateja wao wanaowalipa peke yake. Chama cha mawakili kwa nchi kama ya kwetu kina wajibu mkubwa kwa jamii. Nchi hii ina dhuluma sana, nchi hii ina uonevu sana, nchi hii ina ukiukaji mkubwa sana wa sheria, wa katiba, na unafanywa na watu wenye nguvu, unafanywa na watawala, unafanywa na rais na mawaziri na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na mapolisi. Nchi hii imejaa ukiukaji wa sheria. Sasa chama cha mawakili wajibu wake nje ya huo wajibu wa kuwatetea wateja wao wanaowalipa, wajibu wake ni kuweka msimamo, kuzungumzia juu ya utawala wa sheria, kuhakikisha kwamba nchi inatawaliwa kwa mujibu wa sheria zilizo za haki, sheria zinazolinda haki za watu, zinazolinda maslahi ya watu. Kwa hiyo uchaguzi huu unatupa fursa ya kupata uongozi wa chama cha mawakili ambao unatambua huo wajibu huo. Na ndio maana nilisema huyu Mwabukusi, Bwana Boniface Mwabukusi, kwa kuangalia tu mapito yake, kwa kuangalia walivyojaribu kumzuia, wamemfuta, wametaka kumfunga, wamefanyia kila aina ya vitimbi, lakini amesimama imara kutetea ukweli wake, kutetea haki anayoifahamu. Sasa mtu huyu wa aina hii anastahili kuongoza chama cha mawakili katika nchi yenye changamoto za haki kama nchi yetu.
Kuna ukaribu wowote mkubwa kati yako na yeye?
Ni rafiki yangu, katika harakati. Tunakutana katika misimamo yetu juu ya haki. Na kumbuka kwamba haki huinua taifa, na mimi siku zote nasimamia kwenye haki. Sasa tunakutana kwenye haki, na kwa hiyo kama amenishukuru kwa sababu nafikiri anafahamu kwamba msimamo wangu na msimamo wake inashabihiana.